Chers téléspectateurs, nous sommes Clever Flash TV en direct avec l'Institut ITAV, juste pour visiter le gens qui assistent à la formation, juste les gens qui ont participé au Fonds social. Le Fonds social, c'est le programme qui a été initié par la Banque mondiale juste pour financer les jeunes, le travail des jeunes. Bon, la République démocratique du Congo a participé à ce travail juste pour nettoyer les villes, les provinces et les cités. Aujourd'hui, nous sommes à Uvira, ville d'Uvira, territoire d'Uvira, dans le quartier Kakombe. C'est parmi les sites le plus visités. Alors, venez avec moi, mais n'oublie pas, après avoir visité notre chaîne, n'oublie pas à aimer, à partager ainsi qu'à commenter. Venez avec moi, nous sommes en direct de la salle de formation. Ah, venez avec moi, mes chers amis. C'est le ministère de Prévoyance sociale en direct. Venez avec moi, continuez, monsieur. Ah, mama, unaweza tujitambulisha jina lako nani na kwa nini uko msalupete sai?
Kwa jina naitwa Florence Mwajuma Bilali. Niko mteni saa hii, tenue ya bleu, ni tenue tulipewa ku Fonds Social. Niko mtumishi wa Fonds Social.
Ah, na kaka unaweza tuambia jina na tunaona kisu unafanana Fonds Social. Mais wewe na mama mko na tofauti, uko na kikombe na agenda kwa mkono. Unaweza tuambia jina yako na nini uko nafasi hii hapa?
Kwa jina naitwa Baleke Kadogo Kaderi. Kwa saa hizi tuko kumasomo ya Fonds Social, yaani tunaifurahia kwa Fonds Social iko mzuri, inatuweka mzuri kabisa na inatusaidia sana. Kuselo niko hivi njo tenue zetu walitupatiaka, walitupokeza, na njo maana niko hapa ku Fonds Social.
Okay. Tunakamata mama. Fonds Social ni jinsi tulikuwa tunaiona, kulikuwa kazi za nguvu. Mwe ba mama muliweza kuitumika hizi kazi mpaka kufikia leo.
Fonds Social kweli kwa kazi za nguvu. Lakini tulijikaza juu mama, maana tuko na 50% fa tuko na nguvu na si wanawake. Mwanaume anashika sururu na mimi nashika sururu, pole pole siku zinaenda na kazi tukaiweza tu hivyo.
Wasikia mama anashika sururu kweli. Kongo nchi nzuri. Uko mu Fonds Social. Unaweza tupatia avantage za Fonds Social? Fonds Social ilikusaidia nini wewe jeune wa Uvira?
Fonds Social ilinisaidia vya mingi sana, msaada kwanza kusaidia wazazi, wadoko yangu wote kabisa. Fonds Social ilinisaidia vya mingi tu sana, na ni kazi moya mzuri sana.
Mama, unaweza tufasiria jinsi gani ulikuwa unaacha familia? Juu kazi ya Fonds Social ilikuwa inaanza asubuhi sana na mama majukumu ya familia ni mengi sana. Unaweza tuambia jinsi ulikuwa unajigabula kunyumba pour que ukie mukazi na usichelewe?
Nilikuwa naamka 4. Mimi nakonga moto, nasoma bugali kadogo, nakula na watoto na waachia vingine utakula midi na mimi naingia mkazi. Nikitoka 15 na kifa kazi zingine zinabakia kunyumba.
Ah, ndugu yangu, unaweza tuambia jina zako na kazi unafanya mu Fonds Social?
Ndiyo, mi naitwa Biadunia Victor, niko chef d'équipe wa quartier Kasenga, na katika kazi hii tunafanya surveillance, yani kusuperviser ba bénéficiaire ku kazi ya Timon Social.
Ah, na hii Fonds Social ni projet kutoka mu gouvernement wala ni projet mtu binafsi alifinancer wala ni Banque Mondiale ndio ilitupatia makuta ya kufanya hii kazi?
Ndiyo, projet ilikuwa financé na Banque Mondiale, na kwa hiyo Banque Mondiale iliamua kusaidia watu wa Uvira na mengine ma province, nasi pia tulikuwa ciblé kwa msaada hiyo.
Okay. Na zamani sasa munaanza kazi, tusikie watu wanalalamika aseme Fonds Social iliacha wamoya ikakamata wengine.
Bon, mulifaa juu mweneze batu wa kufanya hii kazi na mjikute mnatumika kazi gisi inapangiwa.
Kuhusu wale watu ambao walioachiwa, watu wako wengi Uvira na wengi hawana makazi. Kwa hiyo kulikuwa nombre ambayo ilikuwa inahitajika. Kulikuwa kunahitajika mkila quartier, tukiangalia mkila quartier 250 bénéficiaires, kujumlisha na makartier nzima za Uvira, kuna nombre fulani ambayo walikuwa wanatafuta. Sasa hiyo nombre wakati ilifika, kwa sababu hakuna gisi wanaweza wakaenezea watu wote, wale ambao walipita na njoo walibahatika kufanya kazi.
Na unatuambia nini sie wenye tulikosa? Maka mui selection ya ile 250 ba mkartier si tukakosa. Mnatuambia tuendelee kukala mu chômage wala kutakuya ingine turu yetu.
Na hiyo msiwe na wasiwasi, kwa sababu deuxième phase iko karibu. Tunatumaini deuxième phase mtapita tena kwa neema ya Mungu.
Tukifatana na Uvira yetu gisiko, kuko maaveni zenye hazina makanevu. Eske Fonds Social ilitutengenezea makanevu wala iliacha zile maaveni vile vile? Juu tunaona mvula itanyesha kesho, zile aveni gisi zinanyoroka leo, siku mvula itanyesha zitabomoka.
Sasa kuhusu macaniveaux, Fonds Social ijenga njo madalo, yani mavilalo budogo budogo. Kuhusu caniveau, hatuku hii phase caniveau haikuhusika kwa hii phase, lakini phase ya pili inaweza ikakua.
Katika jamaa tunahitajika kutafuta lengo fulani ndani ya jamaa. Wewe kama mzazi unastahili kusema huu mwaka inapashwa tufanye hiki na hiki ndani ya jamaa langu. Hapana kulamka tu twende, naenda, unaingia, unakucha, mwaka inaisha bila kujua nini utafanya ndani ya mwaka mzima. Kujifixe maobjectif ndani ya jamaa lako. Hii mwaka ninapenda nisomeshe watoto wawili ku university. Haiko vile? Pale unasema hii mwaka napashwa nisomeshe hawa ku university. Sasa nifanye nini ili wasome? Fanya nini? Jibu.
Fanye kazi.
Fanya nini? Kazi. Je, nitasema hivi watoto wasome kisha niombe nipe mlango nilale? Fanya nini? Très bien. Merci. Nitatumika ili kwa sababu watoto wapate kuendelea kusoma.
Huyu anasema kuwafundisha neno la Mungu. Mgrupe ya kwanza iko? Maana yake mgrupe ya kwanza kuko kufundisha neno la Mungu. Na mgrupe ya pili kuko kufundisha neno la Mungu. Na mgrupe ya tatu fundisha maneno ya Mungu. Mgrupe ya ine kuko njoi neno la Mungu. Tunakutana kama mgrupe zote hii kufundisha watoto neno la Mungu iko. Maana yake inaweza kuwa ni shauri kwetu shi wote tuko humu. Kila mtu anasikia shauri kutoka mkinywa yake yeye peke, lakini ilitoka kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, kisi watu wanapaswa ishi na kujenga jamaa zao kusudi ziendelee vizuri. Tukaa kama mtu anasikia vile na kuvishika inaweza kuwa vizuri. Na wazi tunamaliza hii ma défendre groupe zetu.
Formation, unatuambia juu ya formation. Unaweza tuambia kuko wa formateur be balitoka nje wala ni batu ya hapa hapa Uvira wala ni batu ya hapa hapa Mkongo?
Kwa hiyo Fonds Social kabisa ilikamata watu wa hapa hapa Uvira, ni association ambayo walikamata inahusika kufundisha watu wa bénéficiaire.
Okay, asante sana ndugu. Tuko kwenye Clever Flash TV. Usisahau ndugu yangu kusubscribe, kulike na kucomment ukiingia hapa kwenye link yetu. Asante sana.